Mambo vipi mtazamaji wa The Daniel Podcast? Ebana, kama unakumbuka kipindi ambacho Vanessa Mdee alikuwa amepata ujauzito, Jux alitunga nyimbo ambayo ilikuwa ni of course kumpongeza Vanessa Mdee kwa kuwa amepata ujauzito, lakini pia ilikuwa ni nyimbo ya kumwambia kwamba yale yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Siku tatu zimepita sasa tangia Marioo atangaze kwamba mpenzi wake Paula Kajala ana ujauzito. Sasa leo hii Rayvanny ameibuka, amekuja na ngoma, na ndani ya hiyo ngoma ameimba kumpongeza Paula Kajala ambaye pia ni ex wake. Kama unakumbuka hapo nyuma kabla ya Marioo, Rayvanny ndo alikuwa mpenzi wa Paula Kajala, na hivi sasa Marioo na Paula Kajala wako pamoja. So Paula Kajala amepata ujauzito na Rayvanny ametunga ngoma ambayo inampongeza Paula Kajala kwa kupata ujauzito. Sasa kinachonishangaza zaidi au kilichokuwa very interesting katika hiyo ngoma ambayo Rayvanny ameiachia ni melody ambayo imetumika. Ni melody fulani hivi ambayo iliwahi kutumika kabla na mwimbaji wake kutoka katika lebo ya Next Level ambaye ni Macvoice. Na katika hiyo ngoma ambayo aliimba Macvoice, ngoma ilikuwa inaitwa Sarah na alikuwa ameimba ikiwa kama ni chambo fulani, alikuwa anamchamba Harmonize. So the same melody Rayvanny ameitumia katika kumpa hongera Paula Kajala. Lakini pia kuna baadhi ya mistari ambayo inaendana au yamebadilishwa maneno machache sana. Mfano pale mwanzoni Rayvanny anasema kwamba te amo tanto, wewe na yeye mnaendana. Lakini pia ukisikiliza ngoma ya Macvoice na yeye amesema hivyo hivyo, te amo tanto, mimi na wewe tunaendana, isipokuwa yeye alikuwa amejizungumzia mwenyewe Macvoice kwa sababu alikuwa anajizungumzia yeye pamoja na Sarah, na hapa Rayvanny anamzungumzia Marioo pamoja na Paula Kajala. Hemu isikilize hii hapa.
Ti amo tanto, wewe na yeye mnaendana. Ti amo tanto, mimi na wewe tunaendana.
Kipande kingine ambacho lyric ya nyimbo ya Hongera ya Rayvanny pamoja na Sarah ya Macvoice zinaendana ni hapa ambapo Rayvanny ameimba mpate katoto half caste, lakini pia ukicheki katika wimbo wa Sarah ambayo umeimba na Macvoice na yeye amesema hivyo hivyo, tupate katoto half caste, isipokuwa kama kawaida kwamba Macvoice amejizungumzia yeye pamoja na Sarah. Hebu sikiliza hiki kipande.
Tupate katoto half caste, mpate katoto half caste.
So I hope utakuwa umeweza kuenjoy. Hiyo ni ngoma ya Hongera kutoka kwake Rayvanny. Unaweza kutuambia katika ukurasa wa comment wewe unaichukuliaje hiyo ngoma, kwa upande wako umeionaje? Ni ngoma kali ama inakuwaje? So jina langu ni Daniel na hii ni The Daniel Podcast.